Lakini haimaanishi chakula, haimaanishi maji ni sumu. Lakini kwa nini umekufa? Ni kwa sababu ndani ya maji hamna chakula, ndani ya maji hamna protein, ndani ya maji hamna vitamins, ndani ya maji hamna fat, mafuta, hamna madini, hamna carbohydrate, wanga. Kwa hiyo you die, unakufa si kwa sababu maji ni sumu, lakini unakufa kwa sababu maji hayana lishe mle ndani. Kwa hiyo Biblia inasema andiko linaua, haimaanishi andiko ni sumu au ni baya. Unajaribu tu kuambiwa ndani ya andiko there is no life, hamna maisha. Kwa hiyo herufi peke yake bila uvuvio wa roho hazitakusaidia. Ndio anachosema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6, andiko linaua lakini roho anahuisha. Kwa hiyo kazi ya roho ni kuweka maisha. Tawafundisha siku nyingine, hii inaitwa nguvu ya neno katika uumbaji. Nguvu ya neno katika uumbaji. Sasa kinachoumba kiko huku, kinaitwa neno. Waebrania 4:12, neno li hai tena lina nguvu ya kuleta mabadiliko. Lakini nguvu ya neno ni roho yake, ni pumzi yake. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe mbona umekaa kaa kimaskini maskini hivi, usiache hilo neno linaning'inia. Yaani liwahi haraka, lifute. Ukiogopa kufuta mbele yake, nenda toilet au chumbani, futa. Jifungie mahali, futa. Lakini usiache mtu kakutamkia jambo baya alafu unamchekea au unalichekea lile jambo. Adui atalivuvia na litakuwa hai kwako. Utakuwa unapambana na hilo, kumbe ulishaviwa na mtu. Iwe ni kazi, iwe ni mahusiano, iwe ni uchumi. Ukiona mtu tu anakutamkia neno la upinzani, aisee, ruka lunch, funga nusu, ng'oa hiyo kitu. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Nyie ni watoto au ni wana? Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutumia ulimi wako vizuri. Apewe sifa Yesu. Joel sura ya 3 mstari wa 10, tusome, utaandika 1 2 3. Aliye dhaifu asiseme udhaifu wake, bali aseme yeye ni hodari. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Maana yake aliye dhaifu aongee kinyume cha hali halisi. Kwa hiyo aliye mgonjwa aseme namshukuru Mungu mimi ni mzima. Lakini hapo si ajabu unatembelea ukuta bado. Ila sasa ndio tunataka kuushinda huo udhaifu. Ongea kinyume. Aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Lakini wakati huo huna hata nauli. Mungu amekuvika tu sura ya kukopwa. Watu wakikuona hivi wanaona huyu inaweza kumkopa 300,000, kumbe una buku 3 mfukoni. Lakini kiri ushindi. Ikikulazimu kabisa kukiri udhaifu, kama Yesu alivyosema, ulimwenguni mnayo dhiki. Ikikulazimu ukiwa kwenye mazingira ambayo huna jinsi, na kwa mfano uko mbele ya daktari anakuuliza, bwana unasemaje? Alafu nakumbuka mwalimu alisema usikiri udhaifu. Unasema dokta, si jambo. Daktari anasema haya basi wapisha wagonjwa, anagonga kale kakengele. Mwingine. Sasa daktari, subiri kidogo, subiri kidogo. Kwa hiyo utaingia kwenye mgogoro moyoni. Nawezaje kumweleza daktari hali halisi afu nisiwe nimekiri udhaifu? Sitaki kukiri udhaifu. Kuna wakati inabidi ukiwa kwa waombaji unawaeleza hali halisi ya kwako au ya nyumbani, lazima uwaeleze ilivyo. Itakulazimu kukiri udhaifu, lakini usiache udhaifu unaelea, lazima uneutralize, ufunikie. Kama Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hilo sio neno zuri, lakini ashasema. Afu angalia, akafunikia, akasema lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda. Maana yake na nyinyi mtashinda. Mwana wa Adamu atakufa. Hakuacha hiyo inaelea, akafunikia akasema lakini siku ya tatu atafufuka.
Ndio maana malaika aliwaambia wanafunzi, mbona mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Amefufuka, amewatangulia kwenda Galilaya kama alivyosema. Yaani ameenda kaburini, aliacha neno huku nyuma kwamba nitakuwa hai siku ya tatu. Kwa hiyo Warumi 8 inasema Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu. Kumbe Roho Mtakatifu alivuvia neno likawa hai, likaweza kumfufua Yesu. Ndiye mtume pekee aliye hai, wengine wote bado wako kaburini. Ndiye nabii pekee aliye hai. Lakini kanuni, alienda kaburini, ameacha mtaji wa neno huko nyuma ambao Roho atautumia kumfufulia, maana Roho ndio itiayo uzima maneno. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo regardless, bila kujali hali ni mbaya kiasi gani, jifunze kuprophesy against the situation, kinyume na hali ilivyo. Nenda kalale, utaacha Roho Mtakatifu anashughulika na herufi zako ulizoziacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nguvu ya neno. Sasa hiyo ni moja ya baraka za kiagano, wajibu wa kiagano. Atukuzwe Yesu sana. Pointi ya 12 na pointi ya mwisho, pointi ya 12 na pointi ya mwisho katika baraka za Ibrahimu, wajibu wa kiagano wa mtu mmoja mmoja kufanya ili agano liwe halisi ni kufanya kazi kwa bidii. Ndani ya agano kuna bidii ya kazi. Nisipomalizia hivyo, tutakuwa na watoto wa Mungu wanawaza maombi tu, ibada tu, sadaka tu, hawasomi. Kwa hiyo ni muhimu nimalize hivyo, ujue kwamba agano lina wajibu, hakuna shortcut. Agano lina wajibu. Kama Ibrahimu baba wa imani alifuga, tulisoma juzi Warumi, sio Warumi, Waebrania, sio Waebrania, Mwanzo 13, si ndio? Mwanzo 12, Ibrahim nitakubariki, utakuwa baraka dunia. Mwanzo 13, Ibrahim akawa tajiri kwenye mifugo. Mifugo. Kama baba wa imani anafuga, itakuwa wewe Mnyiramu? Ibrahim rafiki wa Mungu anabanda, wewe je? Isaka akapanda mbegu, akalima. Mwana wa agano analima. Lakini leo tuna wapendwa wanashinda kanisani kaa palishweka. Library huendi, group discussion huendi, darasani unakacha. We baraka utazisikia tu. Hamna shortcut. Yakobo aliajiriwa kwa mjomba Labani, na baada ya miaka 20 akaenda kujiajiri. Wangapi mnalima kama baba Ibrahim? Wangapi mnalima kama Isaka? Wangapi mnafuga kama baba Ibrahim? Wangapi mmeajiriwa kama Yakobo? Haya, mliojiajiri kama Yakobo, hebu mgonge jirani muulize, sasa we mjini unafanya nini? Sijakuelewa. Kwa baba Ibrahim hujanyosha kilimo, mifugo. Kwa Isaka hujanyosha kilimo. Kwenye ajira na kujiajiri kwa Yakobo hujanyosha. Hebu muulize, besi we mjini unafanya nini? Ah, mwanafunzi. Okay, basi umepona. Lakini nilitaka nikuonyeshe kwamba ingawa wale ni mabingwa wa imani, wazee wa agano, angalia wanalima, wanafuga, wana biashara, naajiriwa.
Si mnajua tuliumbwa kufanya kazi. Juzi niliwasomea ule mstari wa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamweka mtu kwenye bustani ya Eden ili ailime. Kazi sio matokeo ya dhambi. Kazi ilikuwepo kabla dhambi haijaja. Kazi ilikuwepo kabla dhambi haijaja. Kazi ni baraka. Kazi sio laana. Kuchoka kwenye kazi na maumivu kwenye kazi ndio laana, ilikuja baadaye. Lakini kazi kama kazi ni baraka. Hebu ondoa ile fikra kwamba kazi ni matokeo ya anguko. Ondoa hiyo fikra, si kweli, si sahihi. Kazi ni baraka. Tuliumbwa kufanya kazi Eden, yani ndani ya Eden tulitakiwa kulima. Apewe sifa Yesu. Mithali 10 mstari wa 4, Mithali 10 mstari wa 4 inasema hivi. Soma baba, 1, 2, 3. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini, bali mikono yake mwenye bidii itamtajirisha. Na hiyo hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Bidii yako ikutajirishe katika jina la Yesu. Yeremia 48:10, Yeremia 48:10, 1, 2, 3. Amelaaniwa mtu yeyote afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu au kwa uvivu au kwa uzembe. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10, twende. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa bidii, maana hamna tena kufanya kazi baada ya kifo. Sawa, kwa hiyo nilitaka uone hiyo, ningekuwa na muda ningeenda kwa kina sana. Bidii ya kazi. Naipenda sana picha hii, nilikuta kwenye mtandao, inaongea maneno 1000 kwangu. Haleluya. Kwanza huyo ni dada, si ndio? Ni mdada, lakini kavunja wigo wa utamaduni kwamba hizi ni kazi za wanaume. Kavunja huo wigo. Amen. Jambo la pili unaloliona waziwazi, sura yake inamaanisha kazi. Yaani body language yote inamaanisha kufanya anachofanya kwa ari. Yaani sio mtu alienda kujaribu jaribu kama vile ana buy time, kuna mahali anasubiria. Huyu anakuonyesha kabisa hapa ndio nimefika Kigoma, mwisho wa reli. Jambo la tatu unalolisoma kwenye picha hii, amebobea kwenye anachofanya, kwa sababu mikono yake inafanya kitu ambacho macho yake hata hayaoni. Yaani anapapasa hivi huko akajua, anajua kabisa hii ball joint, hii shock absorber, hii hapa, hii piston. Lakini haoni kwa macho yake. Inakupa kukuonyesha kwamba amebobea. Hana muda wa kupaka rangi kucha. Mchumba huyu kaka ajiandae. You must know the waters of your ocean. Wewe una swim kwenye what kind of ocean? Ziwa lako wewe halikupi kujipamba pamba ukiwa kwenye kazi kama hizi. Tofauti na secretary wa boss. Haleluya. Soma ubaoni 1, 2, 3. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu hatakuwa maskini, bali mikono ya mwenye bidii itamtajirisha. Na hiyo hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Makaripio ya Mtume Paulo, wa Thesalonike wa pili sura ya 3. Makaripio ya Mtume Paulo anasema, ndugu, nimesikia kwamba huko kwenu kuna wapendwa wanaenda bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, wanajishughulisha zaidi na mambo ya wengine. Kumbukeni wakati ule nilipokuwa kwenu, niliwaagiza neno nikawaambia, mtu ambaye hataki kufanya kazi, malizia, na asile. Nanyi mnajua jinsi ambavyo mnapaswa kufuata mwenendo wetu, kwa sababu sisi tukiwa kama watumishi wa Mungu tulipokuwa kwenu, Hatukula chakula cha mtu bure, bali kwa taabu na masumbufu mengi tulifanya kazi usiku na mchana, tusimlemee mtu. Pamoja na kwamba tulikuwa tuna haki ya kikuhani ya kula bure kwenu, lakini kwa makusudi tulijinyima nafsi zetu ili tuwe mfano kwenu na ninyi mtufuate. Paulo alikuwa anatembea amebeba cherehani kwenye merikebu, ana cherehani. Akifika town hotelini, anashona hema, lazima ajue canvas zinapatikana wapi pale mjini. Anashona, utamkuta sokoni asubuhi mpaka saa 6 anauza hema. Hema bei nzuri, canvas nzuri kutoka Cairo, hema. Mtumishi wa Bwana huyo anasema nimefanya hivi niwe mfano kwenu, nimewaletea Injili na nimewaletea mfano. Saa 7 anarudi hotelini kuoga, saa 9 anachomekea, saa 10 amesimama kanisani, ana 200,000 mfukoni, ambayo sio sadaka ya mtu. Amen. Halafu anasema nilipokuja kwako sikula bure. Hivi unawezaje kuingia nyumbani kwa mtu usile bure? Ukawa umekula afu ukawa hujala bure. Lazima ufanye mambo mawili. Aidha uingie nyumbani kwa mtu umebeba sukari, nyama au matunda, hapo utakuwa hujala bure. Amen. Au ule halafu kabla ya